Hey, jambo guys, najaribu get comfortable hapa. I got myself a comfortable chair. Hii chair hata ina adjust wangu aje bwana. Hapa imekuja mbele sana. At least I want to get comfortable when I give you stories. Nikiwachanua, unajua mlishanichagua nikuwe foot soldier wenu. Anyway, Just Zeki hapa na karibu kwa show. So vitu kwa ground zimechemka na as at now unaona watu wanarushiana viatu. It's not funny, but just imagine if you hit the president and the president passes on and then the country remains without a president. Na mlikataa Matiang'i na mkakataa ule kijana mwingine ule mzee. So anyway, hiyo si imetuleta hapa. Now, kitu ya kwanza I want to start by saying that sitetei mtu, but since mimi ni foot soldier wenu, you want to know what Just Zeki will say, ama Zeki kwa ground vitu zinasemaje. So let's start by story ya CS Mutua. Watu wanasema vijana wa CS Mutua they were deported. Kuna wale sijui wako mtaani bado hawajafika Qatar, kuna wenye walikuja recently 2 days ago, kuna wenye walienda Iraq, kuna wenye walienda Kuwait, kuna wenye walikuja Qatar, and then the exercise is still going on. And then in real sense hapa kwa ground sijasikia mtu amedeportiwa wa CS Mutua. Kazi ya CS Mutua as for me ni legit, but it takes a process, it takes time, because the first batch ilikuja, wacha niwaibie siri. Time ya hizo jobs zilitokea before zikuwe public. Si unajua tu serikali vile inafanya kazi, before zikuwe public they always tell watu wa ndani, wale watu wa inside. Tuseme example now, watu wa ofisi ya CS walijua kazi ziko, wakacheza kama wao. So the recruitment started one day before ikuwe public. So the time wanatangaza on NTV ati kuna free recruitment, kuna jobs za kwa KICC, they had done already a recruitment previous day. And then what happened on that day yenye interviews zinafanyika before zikuwe public, some members of parliament walienda huko ushago kwao kama Kisii, walienda wakabeba gari za shule, wakabeba vijana wakaleta KICC for the interview. Let me tell you, walileta, mtu analeta vijana kutoka ushago, anatengeneza jina nao. Unajua election iko karibu, campaign ziko karibu, just 2026 hapa tu, hapa tu kesho, 6 months away. Yes, campaign ziko karibu, so kila mtu anajaribu kujenga jina. Even if watu walikuja hapa juzi, our members of parliament came, wanajua election iko very soon. By the way, niwakumbushe watu wako Qatar, 70,000 mko Qatar na mtakuwa expected kupiga kura. Wasacha niwaambie, mimi nitakuwa hapa. Hawa jamaa wenye watusaidii, hao ndio tunaanza na wao. Tunaweza amua kuboycott hata kwenda kupiga kura, but hiyo sio kuinfluence wasi, hiyo si part, hiyo si hiyo story, si poa. But anyway, so hakuna mtu wa CS Mutua nimesikia amekuwa deported so far. Wenye nimesha meet wako, polisi wako. Hiyo nao mtu asiwaingize, polisi wako walikam. They came around 240 or so. Kulikuwa na watatu walideportiwa, si kudeportiwa, like they were not deported. Unajua ukitumia word deporting, deportation ni word nyingine strong sana. Okay, walifail medical due to their health condition, wengine ilikuwa due to eyes. Unajua ukiwa mtaani mlifanyiwa medical but hamkufanyiwa eye test. So once they failed the eye test, walirudi home. And then you remember the condition yenye wana train nayo iko very harsh, it's very hot. That time walikuja ilikuwa winter, it was very cold. So unapata msee ana develop a certain health condition, inabaki arudi home. So some went back, na hopefully by the end of this year, vile vitu zinasema kwa ground, more police will be recruited, more than 400. So ni nyinyi wale polisi mko pale kambi wenye msha graduate na wenye waji graduate, ni nyinyi mjenge jina. Mkijenga jina, then more Kenyans will be recruited. Na acha niwaambie siri by the way, if you want to join this team ya polisi, just learn basic Arabic.
Assalamu alaikum, kefalak zin, alhamdulillah, taala habibi, yala habibi, shukran. Unajua uzuri wa Kiarabu ni kind of inafanana na Kiswahili. Kuna sijui 30, ithnin, vitu kama hizo, una 9, 10, unajifunza tu. Then unaweza pata high chances za kujoin polisi huku, na ukuwa at least umemaliza high school, kuna college kidogo, and then you know basics za Kiarabu, then it's easy. Yeah, so that aside. So CS Mutua alikuwa summoned aende kwa Senate aeleze mbona kuna scandal hiyo. Hata si shida, anaweza jieleza yeye, unajua watu wako na PR, they can explain themselves. But now shida iko wapi? The CS and the Kenyan ambassador in Qatar, they did a good job. They negotiated for more chances for Kenyans to come in Qatar because sasa tuko 70,000 and they are expecting to be more than 70,000 in number, whereby at least tunapata chances na Qatar ina have a more market for labor, okay? The part will negotiate, the thing is, they negotiated for more visas for Kenyans, but they did not negotiate for which company visa zitapeanwa. Kama ni hiyo the major company yenye imeleta watu, which is UCC, but they didn't know that when the provision of visas increased in Qatar, ilienda now to the small companies zenye ziko Qatar. Example now, cleaning companies, security companies, mostly cleaning companies and the house-to-house companies. So many people registered company ndogo ndogo time ya World Cup, and these companies haziko functional ama hazina kazi as at now. So what is happening? These companies now, they are working with the local, excuse me, with the local conmen, so-called agents wenye wana register makampuni zao. Some of them, after the scandal which happened 2 weeks ago ya wasichana wako dumped hapa Wakra, they closed down. Then to make the matter worse, they have come up with the new way also. They are now preparing new offer letters. Now they are bringing men. As we are talking right now, as per the speculation and rumors kwa ground zinasema kuna men wako stranded industry area, wako in different locations. Kuna wenye wako Najma, kuna wenye wako industry area, Street 42, 38, 52, like wako kila mahali, they are spread. And what they are doing, these people, they are very smart, the con men and the con ladies. Wakiwaleta wanawapeleka at the end corner of Qatar, place yenye manyumba zimeishia na huko mahali polisi hata they don't focus. So wakiwaweka huko wanaweka without internet, without food. So na the thing they are doing right now, now they are going to the village. Wana make sure sawa the agencies wanatumia ziko kama Kisii, Eldoret, Nakuru ndani ndani, na wanaita wale watu wenye hawajai travel, watu wa shamba, wana engage wazazi wale wako desperate for their kids to travel. Wana engage, mtu anauza ng'ombe, anauza shamba, wanapewa 230,000, 130,000, 150,000, wanaleta watoto wao, wanakuja wanawadump huku industry area and other places which is zimejaa huku. So now this is the new way now ya kucon Wakenya. And if I can tell you that there's so many offer letters zenye ni fake na makampuni zenye hazi exist. Because now if you see, the process is very legit. Utapata visa legit, utapata ticket legit, ufike Qatar, ukujue airport mpaka upeleke kwa room. Once you reach in that room ndio utajua you have been scammed. But sisi tunawaeleza kila siku na hamsikii. Hata kama mnasikia, people are desperate. Don't be desperate to be scared to ask. Sana sana watu wanakuwa scammed kwa nini? People wanadhania when I ask my friend in Qatar or my sister or my neighbor that nimwambie na travel kwenda Qatar, atanionea wivu. No, as at now hakuna mtu anaonea mtu wivu Qatar, cause usipokuja mimi siwezi fanya kazi yako. Hakuna mtu ndapeana afanyie kazi. So wewe kuja, but whenever you have a visa or you hear that there's a job in Qatar, first confirm. Confirm na watu wako hapa, confirm na mimi pale online. Mimi sikujui au nijui, so I have nothing to gain, I have nothing to lose. But if I share, I'm happy to share what I know. I'm happy to check for you. So it's very important to get to do your research and check online. Hizi vitu ni legit ama si legit. As we are talking right now, I'm sure kuna mtu ataona hii video ya Eldoret.
Mtu anaishi Eldoret. There's a number of 60 men wako na visa, wako karibu kuja Qatar. Na wanakuja na visa hizi, visa tu kawaida legit, but hapa contract ni fake. Some of them, they will be dumped hapa industrial area. And as we are talking, the same same culprit walileta wasichana last week. Wako na wasichana wanakuja Qatar very soon. Yes. Now what they are doing from the beginning, let me just compose myself, let me explain, because nistaki kuwaste, I don't want to waste a lot of your time. Okay guys? Yes. Now what is happening? Saizi Qatar kazi zimepungua. And there's a lot of free like visa zenye ziko na hazina watu. Na hizo visa zenye ziko na hazina watu, it was created by CS Mutua and our ambassador when they requested for more provision of Kenyan visa. So the Qatar government is a very good government. They are very genuine. Their ambition is very good. Their intention is very genuine. Waka provide more visas for Kenyans. But they did not say that hizi visas zinaenda kampuni moja. Now they distribute these visas into different companies. So they don't know which company right now, which is functional, which is not functional. Some companies zitakuja zikwambie tuko na contract, but they don't have a contract. So these small, small companies, this with the other fake people, wameshikana. Now a number of visa for Kenyans may increase. Now they have a lot of visa for Kenyans. What do they do with it? Now want a contract. And they want to remain in business. They want to remain functional na hawana pesa. Because in this country, for you to remain functional, you have to show some transactions in your account. So lazima deposit pesa in and out, in and out, to show that you are still functional, you are still having contracts and you are working. Now they have visas, they don't have job. What they need to do, they need to sell now these visas. Now kuna watu kwa ground, watu wajanja. I don't know the nationality, either wa Kenya, wa Hindi, wa Arabu, or Maegypto, ama wa nini, wa Saudi, nini, siko sure. Hata I can't tell, si eti siko sure, hata I can't tell. But there's the people on the ground. These people, what they are doing, they are approaching these companies zenye ziko na visa na hazina kazi. They're telling them, sasa bro, niuzie visa zako, mimi niko nimepata contract mahali, I need like 50 visas ama 10 visas. I get the people from Kenya, nikishapata niende ni wakifika hapa ndawachukulia ID waende wanifanyie kazi, nimepata contract ya cleaning somewhere, okay? So the guy mwenye kampuni anaona, hey, it's a good deal if I sell these 10 visas, let's say each visa I will sell 1,000. So if I sell the 50 visas, I'll get 50,000. I'll deposit to my account na wakifika they will be transferred into his company and blah blah blah, and I agree. So this guy will purchase the visas at 1,000 riyal. That's just an example, okay? Now this guy is a conman. He will go and approach now the Kenyan local scams, conmen and con ladies hapa Qatar. Na some of them, vile hizi scandals zilikuja, walifunga account zao za TikTok, huwezi wapata hata ukisearch right now. Search that conman or con lady yenye ulikuwa unajua, msearch pale TikTok hautamuona. So they will approach these ladies and men, waambie sisi tuko na visa, you just need to pay 2,500, sisi tukuletee mtu. 2,500 equivalent to Kenyan money is 70,000 to 75,000. Okay? So they will accept. Mkenya anapiga hesabu yake haraka, visa moja ni uziwe 70,000 na mimi niuze Kenya 200,000, nimeunda 130,000, nikileta watu 10 ni hiyo 1.3 M. Hesabu ya haraka. So Mkenya anasema okay, anaekelea pesa, anasema for us to give you a visa, give us a deposit of 1,000 or 1,500, then we will process the visa. Once the visa is ready to print, you give the other money, and then you pay the ticket for your guys to come to Qatar. So that's what they are doing. Now they are Kenyan here in Qatar, they are purchasing visas from these other brokers who are purchasing visas from small, small companies. Vile vitu ziko kwa ground, kama ushikanishi, it's up to you, just be keen and listen. So the Kenyan conmen and con ladies, they are purchasing visas from brokers who are purchasing visas from small, small companies which are not functional. But they are like to the companies that they have contract. That's why they are getting the visas and they are selling to Kenyan. Kenyans, hesabu ya haraka, they'll take a visa 2,500, 2,000 minimum.
equivalent to 70,000. Ikishafika kwa mikono yao, they will sell to Kenyan agent. Now these guys are smart. This is the interesting part. The local con men and con ladies who are Kenyans, they are smart. What they are doing, they will approach an agent in Kenya. Example, Malik's agency in Kenya. Watawa approach waambie, mimi niko na visa wasichana 100 ama wasichana 50, na each girl nataka unipatie 70,000 ama 50,000 ama 100,000 ama 200,000. So ile agent ya Kenya anasema kazi ya haraka imeivana, nikipata wasichana 100 saizi na wote tuwalipishe 200K, how much is that? 100 girls, 200K, 2M clean or 230 clean. Na depend now, some people wanalipa 230, 200, 130 depending. Wanapiga 2M ya haraka. So how much they will make from there, they know. So hizi agency from Kenya wanatengenezea wasichana processes za haraka na vijana wanawatuma Qatar. Now we go back to the other broker mwenye alikuwa na purchase visas from the companies. Washatenga. Wametenga. Wameshatenga place. Same room like this, corner to corner, wamerosha ma mattress. Wakishanyorosha ma mattress, wakiwa receive airport wanakuja na waweka hapo. And what they are doing, they are making sure that when they are printing this visa for you, the visa has only 1 week or 2 weeks to expiry or 3 weeks to expiry. Ukifika hapa, they delay those 3 weeks ndio expire so that you are not able to get a working permit. Okay, so turudi nyuma. Now the Kenyan agencies, some of them, they are aware what is going on, because wanaleta batch ya kwanza, ya pili, they get complaints, they ignore, they ignore, and they ignore, and they keep on bringing, because these people are very selfish. The Kenyan agencies are very selfish. The Kenyan brokers in Qatar, they are very selfish. They are all well known. They are all well known. And some of the influencers hapa Qatar, TikTokers, are well connected with them. They are all in the same game. Yes, they are all in the same game. So after these ladies wameshapata visa, wameletwa Qatar or men, wanajipata wako kwa in a room without electricity, either without AC or without internet. So wanawekwa hapo na mwenye aliwaleta, the con lady, they are not involved. Hata kuwaenda kuwachukua airport, hawako, hawakaribi karibu, because they know what they are doing. Only they are handled by other nationality wenye wakikuongelesha kwambia I don't know, I don't know, mafi maalum, hata anakwambia na Kihindi hajui Kizungu, so that you don't have to disturb them. So wakishafika Qatar, they are handled by other nationalities. They are kept in rooms without any food, without any communication. Wanaambiwa ngoja kazi utatafutiwa. Some of them wanapelekwa mjengo na hawalipwi. So the Kenyan local agents ama brokers, they are taking these ladies, example ladies, let me use ladies because at least ladies wanapiganiwa sana. So these ladies wanatumika, wanapelekwa house to house, wanafanya kazi za nyumba, and then they are not paid. 2 months, 3 months, they are not paid. Yes. These agents, that's what they are doing. So I know there's so many culprits, kuna victims na kuna watu wako na hizo my experience, they can share hapo kwa comment section. They know I'm not lying. Not lying. So many people wana struggle hapa na the Kenyan embassy. Last time we had a meeting, they acknowledged that the scam is going on. And they promised that the only thing they will do, they will open a QVC in Kenya, Qatar Visa Center, which at least will reduce if you are from Kenya, unapata ID yako direct, unakuja kazi, so all details will be communicated through QVC, huwezi kuja hapa kuwa scammed. That's why now so many Kenyans are, they are the only country right now who are scammed. As at now, what we know, other nationality we tujui, but as at now, the most scammed people right now in Qatar, they are Kenyans.
Because Kenya iko na loophole kila mahali, kuanzia kwa labor ministry in Kenya, airport, they are all corrupt. They don't verify which company you're going to work with before you leave the country. They don't do that. And that has affected the Kenyan men, Kenyan ladies who are stranded here in Qatar. It's really sad, if you see your brother, your sister anakuja analala bila chakula, unalala kwa AC. Now this person alilipa 200,000 and no one is following up on their case. It's really sad. So, and then now what they are doing, another thing what they are doing, if you press them to the wall, waone unaenda kuwafikisha ukuta, what they are doing, they scam. Wakiona ule mwenye anawasumbua sana, wanamkatia ID na wanampatia visa, wanampatia passport, and then they call police on them, wanawaandikia runaway, wanadeportiwa. As we are talking right now, there's so many ladies in deportation. Why? Because walipigania rights zao, ikafika wakapewa ID, wakapewa na passport, and then without knowingly wameitiwa polisi ati ni runaway. Luckily some of them, they will explain themselves, watajipata wameachiliwa, but the same people wenye ulipa 200,000 wakifika hapa wanakuitisha pesa ya ID, ati sasa pesa ulipa Kenya 200,000 haiko inasimamia your ID. Wanaitisha extra money from you, unalipa 2500, 1500, wanakutolea ID and then wanakushikisha kwa polisi, unadeportiwa. I wish those ladies wenye wanakuwa deported at this moment waende tu Kenya kwa social media, they share their story and they open others' eyes to know who are these Kenyan agencies zenye zina scam watu. It's very important we get to know our fake agents wenye wako Kenya wenye wanasaidia hapa kuscam wengine. I'm trying my best kuexplainia vile vitu ziko kwa ground, and I wish you guys you get more knowledge through other channels. Na I hope Kenyans in Qatar, even Kenya's social media content creators, they have to talk about this, because now cases zimekuwa mingi, zimepita kawaida. Zimepita kawaida. Because it's so sad that even kuna watu hata si mabroka, mtu yeye anaamua anakuja anaulizwa na example wa Egypt, anakuja anamuuliza, now we need ladies from Kenya, are you able to get ladies? Anasema yeah, mimi naweza pata wa Kenya. So they go ahead and bring their fellow Kenyans ladies, wanawapeana kwa house to house, and then awilipwe. Na mtu yeye si agent, yeye ana connect to watu Kenya direct, na yeye si agent. So mtu anaenda up kuwa anateswa na kutumia agent, ako hapa na mwenye amconnect hayuko. Anyway, we shall continue day by day our update. I hope I made sense. Inaniudhi, but what to do? What to do, guys? So, cheers.